Ya viongozi wamejitokeza kutoa maoni yao kuhusu mjadala unaoendelea nchini wa marufuku ya muguka katika baadhi ya kaunti za Pwani. Viongozi hao wakisema kuwa wataungana na kaunti zingine za Pwani huku wakisisitiza muguka ni hatari na huwafanya vijana wajiingize kwa mambo yasiyofaa, wakitoa wito kwa serikali kuwaunga mkono kupinga muguka.
Tunaungana na kaunti za zingine, hasa kaunti ya Pwani, katika kusema kwamba muguka na madawa zingine za kulevya ni hatari kwa vijana wetu, sio tu kwa afya yao, lakini pia vijana ambao wangekuwa productive, wachangie katika nyanza ya maendeleo, wanapotelea hapo.
John Mukenya amesisitiza kuwa watoto wao wanahitaji elimu bora, afya bora na wala sio muguka. Mkaaji huyu akisisitiza kuwa muguka huathiri watoto.
As a country, I don't think muguka, miraa and the rest of the substances that affect children are the best we can give. Our children need the best education, quality education. Our children need quality healthcare. Our children need quality nutrition. Our children need quality sanitation and other good things to ensure that they are developing well. But if muguka, as our colleagues at the coast and other places in the country are justifying that medically it has been proven that it's affecting the lives of children, then that ban that the Jumuiya ya Pwani counties have come up with should even be expanded and be emulated to other counties across the country.
Kina mama pia hawajabaki nyuma katika mjadala huo. Ami Maloba ambaye ni kiongozi wa kina mama ameeleza kuwa muguka hufanya wananchi kuwa wazembe na kuunga mkono marufuku ya muguka.
Miraa ama muguka huwa inazuia mtu kulala mchana, usiku, badala yake analala mchana. Sasa mtu unapolala mchana ina maana kuwa hautafanya kazi yoyote. Na ukiangalia wale watu ambao hutumia miraa, hata afya yao huwa si mzuri. Kwa hivyo mimi kama mama ambaye analea na kuzaa, ningependa kusema kuwa miraa ama muguka ibaniwe kabisa vile wamekataza chang'aa na madawa mengine ya kulevya.
Kwa upande mwingine, gavana wa kaunti ya Embu, Cecily Mbarire, amedai kuwa watapigania haki ya muguka na hawatakubali watu waharibu biashara na uchumi wa kaunti hiyo.
Sisi viongozi wa kaunti ambazo zinakuza miraa na muguka na wale ambao wanaleta shida huko Coast, mimi nataka kusema tuko tayari kuja hapo na tutakuja kama tumejitayarisha na evidence yetu. Kwanza kabisa tunajua muguka sio dawa ya kulevya, lakini we want independent research. Mukuje hapa Embu mufanye independent research, mufanye medical test kwa vijana wetu ambao wanakula muguka, mtuambie kama vichwa zao zimeruka.
Triza Mwende, Undugu TV.